Series yetu nzuri inafungua na kutuonyesha mwamba mmoja anayefahamika kama Menkyu. Huyu jamaa ni bonge la tajiri hapa nchini Korea, lakini jamaa ana tatizo moja ambalo linamsumbua kwa muda mrefu. Mwamba ana allergy na binadamu, yani akiguswa tu basi haraka sana ngozi yake inapokea mabadiliko na mwisho wa siku anaanza kupoteza pumzi, na kwa bahati mbaya kama daktari wake atakuwa yuko mbali, basi anaweza akapoteza maisha. Jamaa amekuwa akitamani sana kuja kuwa na girlfriend katika maisha yake, lakini sasa ndo hivyo, hana uwezo wa kugusana wala kumshika mtu, na girlfriend na boyfriend unajua tena kushikana ndo mahali pake. Mwamba sometimes ana play movie ambazo zina mambo mengi sana huko ndani, lakini akiwa anatazama yale mambo anajikuta tu anaanza kukisi mto wake huu. Jamaa kiufupi anajaribu kuyazoea mazingira hayo, lakini anamsumbua, anashindwa kabisa kuweza kuzoea hali hii. Ana daktari wake mmoja anafahamika kama Dr. O. Mwamba ametumia kila aina ya dawa za kisasa mpaka za kienyeji, lakini bado matibabu yameweza kugonga mwamba. Siku ya leo Dr. O alikuwa akimsihi mwamba kwamba anatakiwa tu kukubali hali yake na kwamba yeye hatakiwi kabisa kuwa jirani na binadamu. Alichoweza kumpatia mwamba kwa sasa ilikuwa ni saa ambayo ni smart. Akamwambia kwamba hii saa bana itakuwa inaonyesha hali yako kwa kuonyesha rangi. Kama ikiwaka rangi ya blue basi hali yako ni ya kawaida, na ikiwaka rangi ya njano inamaanisha kwamba unapitia hali mbaya kidogo. Ikiwaka rangi ya orange maana yake ni kwamba hali yako ni mbaya kidogo na mwili wako utakuwa umezingirwa na marashes kama yote. Na kama ikiwasha rangi nyekundu, kwa lugha nyepesi ni kwamba unaelekea kufa ndani ya dakika kama 3 mbele. Miongoni mwa kitu cha kijinga sana ambacho Menkyu aliona kwamba Dr. O ameweza kumpatia basi ni hii sana, akamwambia kwamba kama haiwezi kubadili jambo lolote lile, kuna haja gani ya mimi kuweza kupatiwa hii saa? Lakini siku moja akapiga simu mwamba mmoja anayefahamika kama Dr. Han, akasema kwamba tumeweza kutengeneza robot ambalo litakuwa linaelewa nini ambacho unataka kwa wakati huo na linaweza kukusaidia kwa jirani yako zaidi. Na akamwambia kwamba roboti hili si binadamu, kwa haliwezi kabisa kukudhuru. Mwamba habari hizi zilikuwa ni kama jambo la utani fulani hivi. Mwisho wa siku akaamua kwenda kutembelea katika maabara ya Santa Maria ambayo Dr. Han anaimiliki. Na alipokuwa anaingia tu ndani akakutana na bidada mmoja mrembo sana. Huyu bidada akajitambulisha kwamba yeye anaitwa Agi3, lakini mimi nitapenda kumuita bidada Agi. Akaeleza kuwa ametengenezwa katika teknolojia ya kisasa sana na anaahidi kutoa msaada kwake. Dr. Han akajitokeza na kusema kwamba huyu ndio roboti ambaye nimekuambia kwamba nimeweza kumtengeneza. Lakini mwamba Menkyu alikuwa haamini kabisa kwamba huyu bidada mrembo anaweza kuwa ni roboti. Akaanza kumwambia kuwa wewe kwa nini unaigiza kwamba wewe ni roboti? Na bidada Agi ili kudhihirisha silika yake moja kwa moja akaanza kuvua nguo zake. Mwamba akabaki anashangaa tu bidada anavua nguo, lakini mwisho wa siku bidada alikuwa amebakia vyuma tu humo ndani. Mwamba Menkyu bado tu haamini, akabidi kuanza kumsogelea bidada huku anamgusagusa kidogo katika mwili, na mwisho wa siku akamshika katika kidole, na hapa aligundua kwamba hawezi kabisa kuzurika baada ya kumgusa bidada. Jamaa alipogundua kwamba hawezi kuzurika, haraka sana akamwambia Dr. Han kwamba nataka kumnunua huyu project wako. Na mwamba akasema kwamba kwa sababu hii project imeweza kumfurahisha basi atalipia bilioni 1. Dr. Han alifurahi sana kusikia habari hizo, lakini mwamba akatoa sharti moja kwamba siku ya kesho atakuja kumtesti roboti huyu. Lakini ile time tu mwamba Menkyu ameweza kuondoka, hapa ikatokea shoti hapa ndani katika vyombo vyao, na kwa bahati mbaya mwamba mmoja aliweza kurusha bia ambayo ilikwenda kuharibu kabisa mifumo ya roboti huyu. Pengine ikawa marekebisho ya huyu bidada lazima atatumia siku kama 2, na mwamba amesema siku ya kesho atakuja kumchukua roboti huyu lengo aweze kumjaribu itakuwaje. Wote vichwa vikawa vinawauma. Na Dr. Hani ili asiweze kupoteza dili hili kabisa, akawa amekumbuka kwamba huyu roboti aliweza kumtengeneza kwa kutumia sura ya ex girlfriend wake. Na wawili hawa kutoka siku walipoweza kuachana, basi bidada anaishi maisha magumu kweli kweli. Siku ya leo Dr. Hani akawa amempigia huyu bidada na kumwambia kwamba kama ukiweza kuigiza kama wewe ni roboti basi nakuahidi na kupatia pesa nyingi. Katua mezani kama milioni 10. Bidada kiufupi hampendi sana huyu mwamba kwa wakati huu, lakini kwa sababu anapenda pesa ikabidi kumwambia kwamba sawa, niko tayari. Huyu bidada anafahamika kama Jia. Bidada akaingizwa ndani ya maabara kisha akaanza kuelekezwa namna gani anaweza kafanya vitu kama roboti na kufundishwa kila kitu ambacho huyu roboti pia anafanyaga. Lakini ili kuepuka longolongo siku ya kesho mwamba atakapokuja kumchunguza huyu roboti, basi ikabidi kumvalisha huyu bidada Jia headphone fulani hivi katika masikio yake, na moja kwa moja akamvalisha na mboni bandia. Hizi mboni zitakuwa zinawasaidia wao kuweza kuona nini ambacho bidada anakiona. Na bidada ili asiweze kufanya makosa kabisa, itakuwa ni rahisi kwa wao kumpa maelekezo kupitia zile headphone alizokuwa ameweza kuzivaa katika masikio yake. Kesho yake mapema na alfajiri, bidada Jia akaanza kupelekwa nyumbani kwa mwamba. Lakini mwamba Menkyu alipofungua tu box, bidada akawa ameshtuka sana. Kumbe hawa wawili bana si mara ya kwanza kuweza kukutana. Mwamba aliwahi kumwagiza bidada kwenda kumnunulia nguo, lakini kwa bahati mbaya sana zile nguo ambazo zilikuwa zimeletwa ziligundukana kwamba zina uchafu. Ikabidi bidada kuanza kumfukuzia mwamba ili aweze kumuongeza pesa kwa sababu yeye hawezi kuingia hasara. Kwa kuwa bidada alikuwa anamforce mwamba aweze kushare hasara, mwisho wa siku akawa amemgusa katika eneo la shingo na jamaa hali yake ikaanza kubadilika pale pale. Mwamba alimaindi sana siku ile, lakini kwa sababu bidada alikuwa amevalia helmet hakuweza kumtambua vizuri sana. Lakini Menkyu alichanganyikiwa sana kuona kwamba ile roboti mbona nilioga sana, ikabidi kumpigia huyu aliyeweza kulitengeneza ambaye ni Dr. Hane. Akasema huyu roboti mbona simuelewi bana. Sasa kwa kuwa macho ya bidada yamewekewa kamera, kwa hiyo wale walikuwa wanaona kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, na walishangaa kwa nini bidada ameweza kushtuka sana mara baada ya kuweza kumuona huyu jamaa. Ikabidi kuanza kumzuga jamaa na kumwambia kuwa huyu roboti ametengenezwa katika mifumo miwili, mifumo ya kirafiki Na mifumo ya kazi. Sasa tulipokuwa tunamleta nyumbani kwako tulimleta katika mfumo wa kirafiki, na ukumbuke kwamba mtu kama hujamzoea mtu lazima utakuwa unashtuka baada ya kumuona. Kwa hiyo huyu ameweza kukuona, ndio maana ameweza kushtuka kwa sababu amewekwa katika mfumo kama wa kibinadamu hivi. Lakini kila kitu ambacho Dr. Hani anakiongea bidada naye anakisikia kwa sababu ndani ya masikio yake kuna viheadphone. Dr. Hani akamwamuru bidada kuweza kujibadilisha mfumo na moja kwa moja aingie katika mfumo wa kiprofessional, yani mfumo wa kazi. Bidada akawa amejigusa kibatani fulani kwa nyuma na akajifanya kuwa eti yuko katika mfumo wa kazi. Mwamba MenQ akataka kulihakikisha ile roboti, je, lina akili timamu au nimeuziwa roboti iliyoishia darasa la 4. Akaanza kuandaa maswali magumu sana ambayo anajua kwamba binadamu wa kawaida kuyajibu haya maswali ni kipengele, lakini kwa bahati iliyo mbaya kule ofisini kwa Dr. Hani ambao wangeweza kumsaidia bidada kujibu maswali atakayokwenda kuulizwa na mwamba, umeme ukawa umeweza kukatika kutokana na ile hitilafu iliyoweza kujitokeza siku za juzi. Kwa bidada akawa anatumia akili yake yeye mwenyewe na atakwenda kuulizwa maswali. Mtihani wa kwanza ambao bidada alikuwa amepewa ni kwenda kufungua box ambayo liko mbele yake, lakini ili box uweze kulifungua ni lazima usolve calculation ambayo ipo katika kompyuta, na baada ya hapo basi utakwenda kuruhusiwa kufungua ile box na unatakiwa kutumia dakika 3 tu. Na katika hesabu ambazo bidada amepewa hesabu nondo na nusu. Kwa waliobahatika kufika level ya form 5 mpaka form 6 kuna hesabu fulani hivi katika mchepuo wa PCM, yani katika pure mathematics zinaitwa differentiation and integration. Ni hesabu nondo sana, kama ujala uwezi ukasolve. Ndizo bidada wa darasa la 4 hapa ameweza kupewa aweze kuzitatua hizo hesabu. Dada Jia hajui nini atakwenda kufanya, ila anachokumbuka ni kwamba alipomaliza tu darasa la 4 na kuingia kijijini aliingia kufanya kilimo. Basi akatumia mkono wake kuvunja kile kiboksi. Jamaa alishangaa sana na kuona kwamba roboti ana shortcut nyingi sana za kuweza kutatua matatizo, lakini mtihani mwingine uliweza kufuatia mbele, akamwambia kwamba nataka ulimeni yai ambayo nimeisha kulichemsha bila kutumia kifaa chochote. Bidada akashangaa kuona kwamba anapewa mitihani ya kijinga sana, kwa sababu hata mayai anayokulaga nyumbani hajawahi kutumia kifaa, ni kichwa chake huwa anatumia. Akajigongesha moja kichwani na kisha akawa amelimenya. Sasa mwamba MenQ kuona kwamba bidada ametumia mkono wake kuweza kuvunja box, lakini pia ameweza kumenya yai la kuchemsha kwa kutumia kichwa chake. Hii kitu ilibaki inamshangaza sana mwamba, kwa sababu yeye ni mtoto wa kishua na haaminiki kabisa kwamba mtu unaweza kumenya yai la kuchemsha kwa kutumia kichwa. Basi alifurahi sana kuona kwamba hilo roboti bana lina njia nyingi za shortcut ambazo ni nzuri sana na njia rahisi. Jamaa akampongeza bidada akisema kwamba una akili sana we, bonge la genius. Bidada alipoambiwa hivyo alijikuta na tabasamu, kwa sababu kutoka alipozaliwa wazazi wake walikuwa wanamuita kilaza tu. Siku ya leo eti anaitwa kwamba ana akili. Alibaki anashangaa sana. Na huyu ndio mtu wa kwanza katika maisha yake kutoka alipozaliwa kuweza kumuita kwamba yeye ana akili na kuweza kumsifia katika jambo analolifanya. Upande wa Dr. Hani, mainjinia wamehangaika sana na mwisho wa siku akawa amefix ile changamoto ya umeme. Basi bana, mitambo imekwisha tayari kukaa vizuri. Tukio la kwanza kuanza kuliona tu akashangaa kuona kwamba mwamba MenQ anafokewa sana na huku analalamikiwa kweli yani. Na kumbe bana, MenQ aliweza kugundua kwamba kifua cha dada kimekuwa ni kikubwa zaidi kuliko kilivyokuwepo jana. Na mwamba akawa anasema kwamba itakuwapo beti limeweza kuvimba, naomba nikukague beti lako ili niweze kulipunguza. Profesa Hani akajikuta anachoka tu kwa sababu huyu mwamba anazidi kufanya mambo ya kiufundi ikiwa hayajui kabisa. Haraka sana Dr. Hani ikabidi kumpigia mwamba MenQ ili asije akamgusa bidada. Mwisho wa siku jamaa alipoweza kupokea tu simu akaanza kulalamika kwa kusema kwamba ni kwa nini mmeniuzia roboti ambaye ana beti la bei rahisi kiasi hiki limeanza kuvimba tayari. Lakini Dr. Hani akasema kwamba tumeweza kubadilishia betri ili kuweza kusababisha huyo roboti awage anakaa muda mrefu sana bila kuchajiwa. Na akamuonya mwamba MenQ kwamba usiliguse kabisa hilo beti wala usije ukalifunua, ni kosa kubwa sana kitaalamu. Lakini pia roboti likaongezea kwa kusema kwamba hivyo hujafunzwa na wazazi wako, unawezaje kumshika mtu kifuani? Mwamba alibaki analishangaa sana ile roboti akasema kwamba da, hilo roboti aisee lina akili ya kibinadamu kabisa na inaonekana limefundwa kwa sababu lina maadili sana na anajua mipaka yake. Hasa huyu mwamba MenQ kuna dawa ambazo huwa anazitumia kile inapofika nyakati ya mishale ya saa 1 usiku. Siku ya leo wakati anataka kuinywa kile kidonge, kwa bahati mbaya kikawa kimekwama katika koo, akajikuta anaanguka chini na anashindwa kabisa kupumua. Bidada akawahi haraka sana kwenda kumpiga mwamba katika mgongo ili akitapike kile kidonge. Lakini mwamba kwa mara ya kwanza katika maisha yake ndio akajisikia kuweza kujaliwa na kuona kwamba kuna mtu jirani ambaye anaweza kumhudumia katika namna hii. Lakini akawa anamuuliza bidada Jia kuwa umewezaje kunihudumia ikiwa hujapewa komande za kuweza kutoa msaada? Lakini bidada akajifanya anajibu kama roboti kwa kusema kuwa niliweza kukuona ukiwa katika hali mbaya, ndio maana nikaja kukupa msaada, na hiyo ipo kiautomatiki kabisa. Hasa bwana kisanga ni kwamba mwamba akawa ananyosha kidole chake ili aweze kugusana na huyu bidada roboti kama alivyoweza kugusana naye siku ya jana, lakini akashangaa kuona kwamba bidada anaweza kumshika mkono kabisa. Na mbaya zaidi ni kwamba bidada miongoni mwa sharti yote aliyokuwa amepewa hapa ndani aliambiwa tu kwamba yeye anatakiwa kuishi kama roboti, hakuambiwa kwamba asije kagusana na huyu jamaa hata siku moja. Hasa bidada amegusana na jamaa na yeye sio roboti, na bahati mbaya au nzuri ni kwamba mwamba hajaweza kuzurika. Hii imekaa vipi? Tukutane katika episode ya pili ya recap yetu. Kumbuka kwamba vigongo kama hivi vikali unavipata hapa pekee. Fanya haraka sana, gusa alama ya kengele ili kuhakikisha kwamba unapata kazi zetu kwa wakati kila mara zinapokuwa zimetoka. Kumbuka kwamba kazi hii inakwenda mpaka fainali siku ya leo leo.
Tangazo: PVP Media Max kupitia kitengo chake cha IT tunatoa huduma zifuatazo: tunarekodi na kurusha live ibada, sherehe, mikutano na semina kwa kutumia vifaa vya kisasa na vyenye ubora wa kimataifa. Ukifanya kazi nasi utajionea utofauti mkubwa. Pia tunafungua akaunti za YouTube za kulipwa ndani ya muda wa siku 15. Tunafungua akaunti za makanisa, vikundi vya Sanaa, watu binafsi na taasisi zote. Chaneli zote zinakuwa na vigezo na kusajiliwa kwa majina ya muhusika, BRELA pamoja na TRA. Pia tunatoa msaada kwa wanaohitaji kusajili chaneli zao katika mifumo rasmi ya TCRA. Na pia tunatoa mafunzo ya uendeshaji wa YouTube na usimamizi kwa siku 30 tu. Ada ya kujiunga na grupu la mafunzo ni shilingi 50,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia email pvpmediacompany@gmail.com au kwa WhatsApp namba 0622113984. PVP Media tunasema YouTube ni ajira na bosi ni wewe mwenyewe.